Alafu asema tena, waman arada mau'izatu, mtu yoyote anayetaka mawaidha, unataka mawaidha kama haya tunazungumza hapa kwenye darasa letu. Mtu yoyote anayetaka mawaidha asema falmautu yakfihi, mauti yanakutosha. Yaani kumwona mwenzako kafa, naona oh, dunia pakupita. Mtu alikuwa mzima, mnazungumza, mnasema, mara basi jasadun hamida, umekuwa ni mwili tu mkavu, umekaa umetepeta, hauna jambo. Mtu alikuwa bingwa, ana jambo tena. Mawaidha kwamba huyu mtu alikuwa na hukumu, ndio yuko hivyo. Mimi nilikwenda kumzika rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, tukaenda kwenye msikiti wa BAKWATA pale kwa Muhammad wa sita. Sasa wanaingiza ile jeneza kwamba mwili huu sasa wa rais unaletwa hapa, katika kumsalia. Akili yangu sasa inasema ndio yule ninayemjua Rais Ali Hassan Mwinyi, mtu ambaye licha ya madaraka makubwa aliyoshika katika nchi yetu, lakini alikuwa mnyenyekevu wa hali ya juu. Alikuja hapa kutupatanisha. Hapa kwa kuna mizozo mingi sana zamani, ukafiri hivi. Sasa alikuja na timu ya baadhi ya mashehe, akaita shehe mmoja mmoja. Alifikia hoteli kule inaitwa Hilltop. Hilltop kule kuna kitu chumba kinaitwa suite, na chumba vyake na mahali pa kukaa na watu. Basi alikaa na wasaidizi wake. Mimi wakati ule bado kijana sana, naingia nasimama, ananyenyekea, karibu shekhe. Bila shaka watu wa usalama washamwambia Hassan Idi ni nani. Kawaida hawezi kumletea mtawala kama yule mtu bila kuwa amejulishwa ni nani. Huyu ni fulani, anakaa mahala fulani, kasoma kiasi fulani, ana kadha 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 kadha. Mnyenyekevu, anakupokea, karibu shekhe, anabusu mkono. Na yule hapo jahili Sheikh Ali Hassan Mwinyi asema ni mtu alisoma vizuri dini, alikuwa shekhe na Kiarabu alikuwa anajua
Soma Cairo.
na aya anatoa.
Nasoma Misri.
Alikuwa balozi Misri kule na alisoma Kiarabu, anazungumza kama mimi nikizungumza naye mara nyingi kimanga anapiga hodari. Kaa hapa anazungumza, anacheka. Yaani wewe unasema mwanzo mpaka mwisho, yeye anakutazama anacheka, anafurahi. Yaani kama vile maneno yako yamemkoola, yamemkoleza. Kwa maana kabisa. Sasa basi Sheikh Hassan, wewe bwana umefanyiwa taabu nyingi, lakini bado kijana. Kwa hiyo kwa ujana wako mimi nakushauri wache wazee wamalize siku zao. Kafa. Mimi nimekutana naye mara nyingi kidogo. Kuna wakati mwingine kanipandisha kwenye gari lake, ilikuwa amekufa mufti wa Tanzania Sheikh Isa Shaban Simba. Alafu mimi nilikuwa mwenyekiti wa mazishi pale Dar es Salaam. Maiti ya Sheikh Simba ilipelekwa Shinyanga. Kwa serikali watu wote walikuja ku pay respect pale Dar es Salaam, naye alikuja. Kuja yeye Dr. Salim Ahmed Salim na watu gani na nini.
Basi hotuba yangu ilimliza. Basi wakati tunamshindikiza amepandishwa gari na walinzi, mimi nikarudi, akamwambia walinzi, mwiteni Sheikh Hassan. Akaniita, akasogea kwenye ile gari, alikuwa yeye na mkewe Mama Siti. Akasogea kwa mkewe kule, akapanda akapanda. Anauliza habari za Unguja, habari za Kigoma bwana. Ah, leo nimekumbuka mbali bwana. Tukazungumza pale, mtu rahimu. Siku ile akanialika njoo tufuturu. Mtu wa maana sana. Sasa unaona jeneza yake inaingizwa pale, unasema do, nakufa huyu. Mtu bingwa anajua kusema, hichi Kiswahili anakijua vizuri. Mtu mmoja anasema oh, tuna hoteli nje kwenye maonyesho. Akasema sasa hakuna Kiswahili maonyesho. Maonyesho ni onya. Mtu anayeonya ni mtu anayekataza jambo kwa ukali. Hii ni maonesho. Maonesho kwa sababu ni kuona, onesha. Kwa hiyo hapana kusema maonyesho. Anajua vizuri Kiswahili. Staarabu. Wakati anakuja kututawala hapa, ameingia mwaka 85 hapa. Nchi mbaya sana. Tunavaa viatu vya Katambuga. Nyewe wengine wadogo wadogo hawezi kujua hiyo.